Assalamu alaikum watazamaji wenzangu popote mlipo, na nawakaribisha tena kwenye kipindi cha Msururu wa Lugha. Wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha kuhusu sarufi ya kidato cha kwanza, pale ambapo tuliweza kugusia vipashio vya lugha vya aina mbalimbali, na tuliweza kuanza safari ya kueleza kipashio cha lugha cha chini kabisa ambacho ni sauti, na tuliweza kueleza jinsi ya kutamka sauti na pia ala za kutamkia sauti. Hii leo ningalipenda kuelezea ala za kutamkia au ukipenda ala za matamshi. Ala za matamshi ni nini? Ala za matamshi ni sehemu za mwili ama viungo vya mwili ambavyo tunavyotumia kutamka sauti mbalimbali. Kwa mfano, midomo ni ala za kutamkia. Basi, katika lugha ya Kiswahili tuna aina mbili kuu za ala za kutamkia. Na aina ya kwanza ya ala ya kutamkia ni ala sogezi na ya pili ni ala tuli. Ala sogezi na ala tuli. Ala sogezi ni zipi? Kuna vile viungo vya mwili ambavyo tunapotamka sauti vile viungo husogasonga. Ndio maana vinaitwa ala sogezi. Kwa mfano, ukitamka sauti fulani ulimi utasongasonga. Pia midomo husonga. Ndio maana zile ala huitwa ala sogezi. Pia kuna vile viungo vingine vya mwili ambavyo ukitamka konsonanti hutulia pale pale wala havisongi mahali popote. Kwa mfano, kaakaa gumu, kaakaa laini, meno, ufizi na pua. Ile ni baadhi ya mifano ya ala sogezi. Basi bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja kwa mifano ya ala za kutamkia.